Ladies and gentlemen, kama kawa, Watchdog hapa hivi na ingine moto. As we continue looking for Liz and Frank from Eastern TV, leo nataka niwaletee pia story ambayo mmedanganywa for so long na pale pengine mlifika kuchanga. Ilikuwa story ama kwa channel ya nani? Ilikuwa kwa channel ya mtu anajiita Senior Dave. Every time Wakenya nawaambia hawa ni fake DCI officers, these are just actors and they are impersonating to be police officers, sio ma police officer, nyinyi hamniamini. Lakini leo nimepata one of the officers mwenye amekuwa akiact pale kwa Senior Dave. Of course alikuwa amejikidnap juzi, wajinga mmechanga mkachanga mkachanga, gari imenunuliwa, ndio maana jamaa anajitokeza again with fake DCI officers, jiki na Fred ama nani. But either way, hakuna haja ya kusema ati o ati e ati o kama uleti evidence, au sio? So tutaenda kwa channel ya Senior Dave, ndio hii channel ya Senior Dave. Ukikuja hapo search DCI Mark, sawa sawa, utapata kuna video mingi sana wamefanya pamoja. Kuna DCI Mark almost killed by Njagi, with witness KDF officer fighting with DCI, so sad. Okay. Haya, DCI Mark missing, Mark is kidnapped by unknown wife, by unknown people, wife in tears. DCI Jonathan meet DCI Mark to give him a report from Tom case. So we found Mark, blah blah blah. So labda mko interested in knowing who is this DCI Mark, okay? So labda tuanze na haka ka video.
Senior Dave TV.
Yes, my great fans, how are you? I'm good. Na pia
Your father?
Like
Before asking about your father?
4 days.
4 days is when you started questioning your where about your father.
Yeah. Yeah.
Yes, continue.
Sasa akaniambia alikuwa ametoka na marafiki zake akaenda kazi.
Yes.
So kutoka hapo hivyo that day muona ni miezi 4 imeisha. Ndio venye tulikuwa tunavurugana na yeye hapo. Ndio.
So this guy is the one who purports to be DCI Mark, but let us go back and look for videos where you will see him clearly.
Senior Dave TV.
Uende ufanye nini, umtupe mahali abaki na huko juu. Mtoto mwenyewe nikimwangalia alikuwa ni mtoto ako disabled.
Kushike, ndio maana ulikuwa umeenda hadi huko.
This is again your DCI Mark, okay? Na DCI Mark nataka mwenyewe ajiseme this is DCI Mark ndio muweze. Ay, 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 ay. Okay? I told you hawa watu wanatumianga mpaka watoto viwete, watoto wajiwezi, disabled people kufanya tu fundraising. Mkafikiria ni mchezo, nikaambia huu si DCI. Hawa watu wote wanaleta, they just take advantage of the situation, and once they take the advantage of the situation, nataka huyu ajiite DCI hapa ndo msikie.
Huyu kijana pia mlisema nimpee kazi. Eh? Ya huyo nimempatia. Yes guys, tulikuwa tunapita kwa street tukasimamishwa na Mr. Joshua ambaye tuliweza kusaidia. DCI nani? Sana siko peke yangu, tuko na DCI nani? Tuko na DCI Mark hapa. Salimia mafans bwana.
Okay, so this is the DCI Mark. And this was ilikuwa August 19, 2024. Sawa sawa Kenya, August 19, 2024, this is DCI Mark. Now, mimi na majasusi wangu, because I also have my own investigators online na wanafanya kazi yao mzuri. As they were watching videos and trying to look for latest information we can share with Kenyans, we found something very attractive. In how long? This is just 16 hours. Okay? 16 hours. Say like yesterday, Homa Bay showcases tourism gems At Devolution Conference. Now, as we were watching this video, we realized there is a DCI from Senior Dave, not with the name that they call him. Here they call him what? DCI Mark. You see? Hii ndio wanamuita DCI Mark. But this guy is not a DCI, he's actually a tour guide here. Watch.
Island na vile vile tuko na Soklo Kipenji Island. Then watalii si wale wa kutoka ng'ambo tu, ni
Casting nets, but capturing memories for visitors enjoying boat rides.
Na watalii
There. This is your DCI. Hey! Huh? Angalia face, angalia even lips. Same guy.
Si wale wa kutoka ng'ambo tu, ni watalii wenye wanatoka katika tabaka.
This guy is a tour guide. Okay, tour guide. Pierre, sijui ni Fire Beach ama ni Pierre, kwa sababu Pierre ni jina ingine kwa Kijaka. I think ni, let me just call it Fire. Fire Beach, Homa Bay. Jina yake ni Maurice Okombo. The real name is Maurice Okombo, and this is Citizen TV that is bringing news about Homa Bay showcasing tourism. Okay? He will talk here. Wacha tumungoje tu hapo kidogo.
Tofauti tofauti na vile vile katika kaunti tofauti tofauti.
Nataka tusikie sauti yake pia.
Wambia hi.
Habari zenu?
Yes.
Hi.
Kwaje?
Mko vipi?
Na pia guys on the other side pia niko na nani? Wamuliki hapa. Tuko na officer Kelvin hapa na pia director ako behind the scene ambaye ndiye huyo. Yes. Huyu kijana pia mlisema nimpee kazi. That advice.
The way we had agreed. So venye tulimpea advice, then huyu mama ambaye pia ako na mtoto mlemavu alisema kuwa hakuna chochote ambaye angetaka katika hiyo space.
Ni kweli.
Chenye angekuwa angefanya, chenye alifanya ni aliwapea space na bila kulipa.
Ni kweli.
So our work was only to do that follow up, tuweze kujua kuwa kama anaweza endeleza hiyo biashara yake.
Ni kweli.
I think I came back and told you that.
Yes.
Yeah.
That's true.
So that is what and today I'm very happy. I'm very happy than ever.
Yes.
Juu nimeona kuwa ameanza kazi ya Yeah.
Kazi yake. Yes guys,
Aha.
Ni watalii wenye wanatoka katika tabaka tofauti tofauti na vile vile katika kaunti tofauti tofauti. Tuko na Sikri Island na vile
Okay, so let us look for DCI Mark. Kwingine hapa.
Huyu anafanya kazi gani? Ulikuwa umesema sijui ulikuwa sentence. Ha? Soja wa nani? Unafanya kazi soja wapi?
Nikasema
Unafanya hapo. I really pity you people.
You pity me?
Yeah.
Yeah.
Cry. It's you. So that is why you married 7 women, including your daughter.
I'm ready to marry another 7.
DCI Mark.
Senior Dave TV.
Hello my good people, God is good all the time. And as you can see guys,
So you forward me that through my email. Then I can make, I will have a arrest warrant for him. That's
Ah. Wacha tafute pale yenye yako tu yeye. So hapa
Subscribe your road to two.
So this is on
Aya.
Tuesday, that one. Then hapa kulikuwa na M-Pesa 600, naweza onyesha.
Wow, I love this.
Wacha tena. Hivi when you start like this, wengine walikuwa wanasema ubaiwe mtoto abaiwe wheelchair. Unaona? Lakini tunaona saa hii ukiwa umeendeleza hii bado tunataka nini, na hapa tunataka iandikwe Senior Dave Foundation. Unaona? Na hii
Ile hapa inaweza andikwa.
Tunaweza weka tu nini nyingine iandikwe Senior Dave Foundation.
Weka tu nini?
Ama tupate umbrella kama tunaweza chapisha hata umbrella ile tu nguo peke yake.
Iprintiwe. Ndio iwekwe
Hiyo nguo tunaweza tuma hii nini? Inaweza ile umbrella kubwa, then hapa katikati ininiwe, then hiyo umbrella iandikwe Senior Dave Foundation.
umbrella, si ndio?
Sasa every nini yenye tumefanya Senior Dave, na uweke subscribe and share.
Na iandikwe hapo subscribe, like, share and comment. Yeah, YouTube.
Itakuwa sawa. Itakuwa sawa.
Itakuwa best. Okay, sawa. Wewe una
Okay. So this guy has never been a DCI officer at all, at all. Huyu jamaa ni tour guide na anapiga tu vibarua kama mwanaume mwingine huko nje. So hata hapa kwa Senior Dave, yeye hana makosa. Senior Dave amemuita, ameleta mtoto mlemavu, mumechangisha pesa, utaona either wameseti ka biashara ama hata hiyo biashara bado ni vako. Wana collect tu pesa. So huyu jamaa akishapewa yake, huyu the so called DCI Mark, where is he? DCI Mark.
So, masaa kama hii
Sabuni hii ni 160 mia.
tumuongezee katroli, tunaelewa kwa
Kubwa inasaidia, inakaa muda mrefu.
Okay, so yeye akishamaliza set yake ama tuseme ameshikana kijana huyu, so the so called DCI Mark amepata job yake ama ameitwa kazi, hawezi endelea kuact na hii kitu is not assured that it act forever. Unaget? So ukiangalia hapa utapata ako na episode ngapi? Kama for example tu haraka haraka, DCI Mark 2 3 C 4, marehemu amekataa kwenda mbinguni, 5 6, DCI Mark, DCI 7, 8. Okay, so this is where they got rid of DCI Mark take over Thomas case. Apostle Joshua breathe fire. Kumbe DCI Mark plans to destroy Dave Brand, Fred in tears. Okay, so hapa they were getting rid of walikuwa na sasa walikuwa wamemalizana na huyo DCI Mark, so wakaleta in mwingine anajiita
Mustard Production.
Hizi ni nini?
Kati yako na DCI Mark ni nini, Mr.
Nani huyu?
Nimekuwa nimepigiwa simu, nitaiweka hapa. Sasa mtu anaweza kuambia muende mkajifanya namna gani? Na wewe ni mtu ambao unaombanga na unaona hata mimi nikiwa siwezi kwenda mahali. Nakaanga hapa kwa madhabahu yangu.
Tulifanya.
So DCI Mark huyu ni fake prophet whatever, fake pastor, amekuwa hired na Senior Dave, ndio sasa walete Fred na huyu Mark atolewe kwa scene. I think this is the last video alishoot 9 months ago.
Kwa nini Mark anatumia Biblia vibaya?
Sawa, no problem. Nimekuachia God.
Atabaki akijiuliza maswali mengi, kwani hao watu wanapanga na sisi?
Na unaona amenunua magari mbili.
Si amenunulia bibi yake gari. Wewe unafikiria pesa yenye iko hapo ni pesa ngapi?
Na anatoanga wapi hiyo pesa huyu jamaa?
Anatoa wapi? Ama ni hii ni wanakula kwa hao watu na kuongeza na YouTube. Kitu yenye nataka ni isionekane kuwa ni ati tunatembea pamoja mtu atupige. Umejua ni wajinga, mtu anaweza nini, ona hao sasa watupige picha wana nini, unaona vitu kama hizo, tukiwa tunaongea tunatembea kwa barabara, hiyo ndio nini.
Sawa.
Sisi mtu akikuja, yani tuna low profile. Ukitaka kudefeat ni nini, una low profile yako. Tena yeye atabaki akijiuliza maswali mengi, kwani hao watu wanapanga na sisi?
Na unaona amenunua magari mbili.
Si amenunulia bibi yake gari. Wewe unafikiria pesa yenye iko hapo ni pesa ngapi?
Na anatoanga wapi hiyo pesa huyu jamaa?
Anatoa wapi? Ama ni hii ni wanakula kwa hao watu na kuongeza na YouTube.
Unasikia? Ana hapo anakula kwa watu, ni hii pesa ya michango yenye mnatumaga. But that was now how to get rid of huyu called DCI Mark, so that Fred takes over as the DCI. Na ndio maana mnaona huyu mtu ako Homa Bay kama nini? Kama tour guide.
Vile vile tuko na Soklo Kipenji Island, then tuko na Sukru Island.
He says Homa Bay has so much the rest of the country can both learn from and enjoy.
Thousands of delegates, as you say, and we have exhibitions in their hundreds and a packed place. But apart from the conference itself, we are inviting people to experience Homa Bay. Homa Bay, which I believe is one of the most beautiful counties in this country, richly blessed.
Capturing memories
Let me play it for you the last time.
for visitors enjoying boat rides.
Na watalii si wale wa kutoka ng'ambo tu, ni watalii wenye wanatoka katika tabaka tofauti tofauti na vile vile katika kaunti tofauti tofauti. Tuko na Sikri Island na vile vile tuko na Soklo Kipenji Island, then tuko na Sukru Island.
He says Homa Bay has so much the rest of the country can both learn from and enjoy.
Thousands of delegates as
Soklo Kipenji Island, then tuko na tofauti na
So your DCI was not a DCI. Okay? Hivi ndio watu wakubwa.
Yeah. Bado kuna 15. Nilikuwa napita kwa street na siko peke yangu, tuko na DCI nani? Tuko na DCI Mark hapa. Salimia mafans bwana.
Okay? So side by side of Soklo Kipenji. Sasa side by side of Soklo Kipenji. So guys, mwache kubebwa ufala, hii inakuanga acting. Na hiyo michango yenu, by the way, it goes a long way. Hao vijana, by the way, it's not a joke. These guys are buying vehicles, hao wasee wanajijenga in terms of kama ni kubuild wana build, yeah? They are building nyumba zao, wananunua mashamba. Wewe uko hapo Gulf, uko pale unalia machozi ati unaomba Mungu. Oh, DCI Mark is doing good job. Oh, DCI Mark mara ako na wivu. Oh, DCI Mark. The reason as to why wanataka usikie DJ Mark, sijui DCI Mark ako na wivu, DCI Mark is doing good job, DCI Freddy, kama uko kwa Eastern TV, DCI Godfrey, hawa watu wote ni actors na utakutana nao huko wakifanya kazi zao. Hii yote inakuanga acting na ni vipindi, but unfortunately YouTubers wetu wame turn out to be scammers. They are thieves. That's what they are, okay? It's unfortunate, but that is the reality. Poleni sana kwa wale mlikuwa mlichangia watoto walemavu, watoto mayatima, mkifikiria watoto wanafaidika. Wale watoto wanapewa kitu kidogo na wazazi wao wanafukuza the rest of the money, ndio inanunua magari na inajenga manyumba. Wewe ukiwa Gulf kwa choo ya Mwarabu, ukiwa Europe, ukiwa uzunguni unaosha watu mavi, ukifikiria unasaidia. Hawa ni YouTubers wetu na ndio wezi. Either way, mimi naendelea kukuchanua. Ukitaka sikiza, ukikataa pia iko sawa. Endelea kuchanga, saidia vijana watengeleze makwao, wewe urudi uishi kwa nyumba ya mabati. Either way, kama K, make sure una subscribe. Hapa ni kuchanua watu, keep them up to speed, alafu tuna alert nini inaendelea. Tunaendelea kuwachanua na kuexpose scammers. Thank you, see you in the next one. Sokolo Kipenji.